I called Biema. Biema akaniambia, "Nyako, nitacome kukusaidia, mi sitaki do. Life is spiritual. One day God atanirudishia." Biema alichukua train, slow train, cause sikuwa na do ya kumbuyia fast ticket. Mtoi wa Charlotte alitravel 7 hours, guys, kukuja Hamburg kunisaidia. Alitravel 7 hours at no cost. Akacome, tukameet asubuhi kwa train station, tukaenda sasa kuchukua gari. Ujue niliorder gari online na sikuwa na do enough kwa bank, na hizi gari za kuorder kwa nini online, you must pay, huwezi pewa, lazima ulipe. Sasa mi niliambia Biema, mi sina do, twende tu, mi nimeorder gari but sijui kama itawak, twende tu tukajaribu, because they use your bank card kuswipe, then they take the money, they lock their money, they will take it like after 2-3 days after urudishe gari, after they lock your money kwa bank account yako. Haya, tukachukua taxi kwa train station. Guys, sikuwa na do hata pesa ya taxi, nilikuwa na do kidogo, but it was not meant for extra cost. The cost was fixed. Aya, nikaenda, tukaenda na Biema. Then I ordered an extra guy, mtu mmoja kukuja kutusaidia kubeba hizo vitu. I was just trying my luck, guys, sikuwa na do. I had like €540 na gari ilikuwa ina cost €750. So I was like, maybe kadi itaingia, maybe kadi itakataa, na ikikataa sina alternative. Tukaenda, tukachukua taxi, tukaenda. Kufika wakaingiza details zangu, wakaniambia leta driving license, leta your identity na inaitwaje, driving license, your identity na bank card. Nikazitoa zote. Haya, huyu mtu akaingiza everything, akaswipe my bank card. Bank card ikasema abgelehnt. Abgelehnt means rejected, you don't have enough money in your account. So huyu chali akaniambia, hatuwezi kukupatia gari, your card was rejected. I knew the card will be rejected. I knew I didn't have money, guys. I was just trying my luck. Si tuko hapo, tuko stranded sasa. Taxi nishamlipa. Taxi was only €20. So I paid the taxi. Sasa tuko hapo mimi, Biema na huyo kijana mwingine niliorder. Sasa huyu kijana, he is a refugee from Palestine. Akanihurumia, akanitolea pesa alikuwa nazo. Imagine, I always pay this guy to do the work, but yesterday this guy was going into his pocket. Akaniambia, "You don't have enough money." Nikamwambia, "I don't have enough money." Akanitolea €50, akanipatia, akaniambia, "Chukua." Nikamwambia, "What?" Akaambia, "No problem, chukua." And I'm like, okay, now the person I used to pay is giving me money and I didn't even ask for it. Alafu mnajua hapo kwa nini, hapo kwa language, huyu Mpalestine is a new refugee in Germany. We hatuelewani, yani huwa tunaongea na signs, hatuelewani kwa lugha. Anyway, sasa akanipe €50 and I had some small money in my wallet. Hiyo pesa ilikuwa ni ya kutank gari. Hizo gari huwa ukichukua petroli ikiisha in the middle of the road unaweza tank. Nilikuwa na pesa kidogo ya chakula, kununua chakula na kuweka petroli kwa gari. Sasa nikasema hii pesa niko nayo, let me go and put it in the bank so that I can order. I need a car and I need to remove my things from the container. So itabidi tu hii pesa niko nayo kidogo kwa wallet nikaingize kwa bank Ili kadi yangu ikuwe accepted. Guys, mwenye taxi bado anatungojea juu we were in the middle of nowhere. Hiyo ofisi ilikuwa mbali sana, so tulimwambia ngoja, in any case watu reject, utaturudisha mali umetutoa. Mwenye taxi akasema no problem. Haya, mwenye taxi tukakuwa rejected, akatuchukua akatubeba tena. Sasa nikaambiwa mwenye taxi, aya basi tupeleke kwa banki yeyote tuone kama tunaweza ingiza hii pesa kidogo niko nayo, kama card itakuwa swiped tena itu accept. Guys, jana niliona Mungu. Huyu taxi driver akatubeba, tukatembea kwa mabank. Kumbe huwezi ingiza pesa kwa bank si yako, you must go to your bank ndio uingize pesa. Ikakataa. We tried all the banks, pesa imekataa kuingia. So it means nilisafiri for no reason. I've wasted my time. Nimelipa hoteli, nimeita Biema, nimeita ule kijana mwingine for no reason because nothing is going to work. Nikafikiria, nikafikiria, sasa nitafanya nini? Then I called a friend of mine, nikamwambia nimekwama, sina mbele wala nyuma, pesa haitoshi, hakuna bank inachukua do na niko huku tayari, sasa nitadu. Huyo dem akaniambia unataka pesa ngapi? Nikamwambia I need €200 to be sent to my account. Imagine. Akaniambia give me 5 minutes na kutumia hiyo do. Akanitumia €200. So that means I have enough money now. Wanaweza swipe card to get what they want because I had to pay €750 for the car. Aya. Sasa si nimewekewa do. Do imereflect. I have online banking. Nikaangalia imereflect. Sasa nikasema sasa wacha turudi tuchukue gari. Guys, tulirudi kuchukua gari. Na Mungu alijua sina do ya ukweli. I didn't have enough money. Cause tangu nihame, hii kuhama imeni drain. Hii kuhama imeni drain. People have always come through for me. Siwezi deny, and I am so grateful, guys. Aya, tukarudi. Taxi driver ananiambia nataka €33. Namuuliza €33 ya nini? Ya, si nimekaa na nyinyi. Sina hiyo do. Ile do mimi niko nayo, sasa nishapanga tutaeka petroli tukirudi. Huyu refugee akasema hapana, wacha nilipe. Imagine huyu kijana tena akatulipia taxi and I'm like, what is happening? How come mtu mimi umlipa ndiye ananipatia do leo? Anyway, nikaingia kwa ofisi, nishawekewa pesa kwa bank, pesa imetosha. Sasa nimeingia kwa ofisi guys, details zangu ziingizwe, kadi swipiwe, walokio do, mimi nichukue gari niende nikachukue vitu zangu. Ni watu, huyo mtu aliswipe hiyo card mara 100. Kompyuta yao ili break down completely. Huyo mtu aliswipe card almost 30 minutes, akarestart computer, akaniingiza jina, akaswipe bank card yangu tena 30 minutes, anajaribu, ananiuliza unaishi wapi, what is your address, nampatia, anaingiza, anachukua kadi yangu, anachukua ID yangu, anascan, anachukua driving license yangu, anascan. Computer imelock, computer imekataa. Mzungu anashindwa ni nini, what's going on? Guys, God showed up for me. Mi siendangi kwa waganga. Jana niliona Mungu. Nilipewa gari with €0. Sikulipa hata shilingi. Huyo mtu aliniambia tutakutumia nini? Tutakutumia bill. Kadi yako imekataa, kompyuta imekwama. Ni watu kama si God. God ali make sure I had money kutank hiyo gari, juu hata hiyo gari tulipewa, ulikuwa una drive 200 kilometers, petrol imeisha. Una drive tena 200 kilometers, petrol imeisha. And I was like, hii ni gari sasa in. So God knew what this journey was all about. And God knew hiyo card ikienda through, hatutafika mahali tunaenda. The card was locked. I paid €0. Bill itatumwa maybe in the next one week or so. By one week nitakuwa niko na salary. I will pay that money. So guys, kuna God na anatuwatch, na ukimwamini he can come through for you when you least expect it. Nililipa huo chali, nilirudisha huo chali pesa zake, hizo pesa alinipatia. Alinilipia taxi, alinipatia €50. Nilimrudishia. Na nikaenda tukakunywa breakfast, mimi, huyo kijana na Biema, we took breakfast. Yani things were normal again. You guys, kama sio God, hiyo ni nini? Hebu mniambie. Kama sio God, hiyo ni nini? Msibelieve uchawi iko. Yes, sikatai. And uchawi works. And uchawi expires. Nguvu za God hazi expire. Utaona unasuffer kwa Mungu, but when you are genuinely, genuinely prayerful and God can see through you that you are genuine, guys, I promise you, God will never leave you stranded anywhere. Mimi nilisema hii ni shuhuda, and I have to share it with a few people that believe that anything good that happens to you ni uganga. If you are shining, ni uganga. Ukipata lion, ni uganga. Yes, kuna nguvu za shetani kwa hizi vitu. There are people who opt for a shortcut to get these things. But there are people who opt to go through the hard way to get these blessings. And I am one of those people who are patiently waiting in the Lord to get those miracles that you will call black magic. Are you okay? I'm okay. I'm okay. And I am so happy that God showed up for me yesterday when I least expected it. And you know, such things we will overlook them and just say, "Ah, hiyo ilikuwa tu itilafu ya computer." How? And normally, watu wa Sixt, watu wanaishi Germany, if you know Sixt company, they don't give their cars before you pay. They don't. Come rain, come sunshine, they don't. Mimi nilipewa gari bila kulipa hata shilingi. Waliniambia, "Nenda, chukua gari, utalipa baadaye." Today is Sunday, and I want to share that good news with somebody. And I want to tell you, hold on to your faith. It might take time for God to show up for you. Hold on there. Hold on there. God will show up. And by the time you are just going to give up on him, that is the time he will show up for you. So nyi watu, mimi ninazidi kuona Mungu katika maisha yangu. Hiyo narrative ya kuchinja kondoo, kondoo is a very peaceful animal. I don't think kuna mganga huwa anachinja kondoo. I don't think. Na kama kuna mganga anachinja kondoo, 'cause kondoo has a very good story in the Bible. Kondoo was used when people wanted to show thank you to the Lord. Those old days. Kondoo is a very peaceful animal. And there is no way I can use kondoo in a way that will bring me wealth or something. I love kondoo. Kondoo is a peaceful animal. And if God give me another chance to come to Africa, I will still do the same. Bado nitachinja kondoo. For me, it is a symbol of peace, a symbol of thank you, and a symbol that I just cherish where I was born and my departed parents.
You know, I do these things for a peaceful environment. I don't do these things for, I don't know. Kila mtu ako na maoni yake when they do things, but for me, I do it for peace. I do it for, I don't know. I do it for peace, literally. It doesn't mean anything to me. It doesn't mean I'm looking for wealth or something. But when the wealth come, hiyo ni ya Mungu. So guys, thank you for listening to this story. Tutaonana kesho, Monday. I am tired. My house is so messed up. Yesterday we succeeded in bringing everything. The closet is on the way. People that have been waiting for NYAKO to come back on her feet and start doing the content. The closet iko. Closet imefika salama. Fridge yetu nita connect maji ya ice cube kesho. Kuna vile you have to put a pipe nyuma ya fridge, you connect it. Sijafanya hiyo. And the kitchen island is landing also tomorrow. Like I said, hii kuhama imeni drain. That is why I don't have money. Remember, I bought the kitchen. The kitchen is new. I have bought kitchen island. I have bought some cabinets that my house is full. Mshaona nyumba yangu kwa kamera. Kila mahali ni kuna kitu imesimama, manguo, nini, carton. Yani I need to get rid of this mess pole pole. And that is why I allowed myself, yani afadhali nikose pesa, but my surrounding ikae at least. So I am broke because I have to revamp my surrounding. That is why sina do. Hii kitu imeni drain. I've used like around €10,000 for this mess. Yeah. So for now, I'd rather have a clean environment na niko broke than have a messed up environment na niko na do. So analyzer, take it from there, you go and analyze. Tuonaneni kesho. BM ako hapa, BM is still sleeping. He's in another room. Analala, I guess. Juu jana tulilala very late. Tulikuja, tuka download vitu,